Mimi naitwa Hassan Mohamed.
Eh.
Ninamlalamikia mwenyekiti. Mwenyekiti aliniuzia eka moja mwaka 2017. Akaniuzia.
Mwenyekiti alikuwa anamiliki eneo.
Alikuwa anamiliki eneo.
Ndio.
Sijajua ni la kwake halali au vipi. Akaniuzia. Kwenye karatasi yake ya maandiko anachokifanya huwa haweki picha ya kwake. Baadaye kwenye kukubadilisha anamtafuta mtu anamweka pale kuwa ndio aliyouza, lakini kila kitu anahusika yeye. Sasa hiyo kesi imeenda nika kwenye ile karatasi yangu bila kunibadilishia akaniandikia nusu eka kutoka eka moja. Nikamuuliza, mbona umeniandikia nusu eka? Akaniambia nitakubadilishia ukija ofisini. Ukimpigia simu sipo, niko huku niko kule. Baadaye nikaenda kituo cha polisi Kibada, nikaenda kulalamika kwa mkuu wa kituo. Akampigia simu. Kipindi gani? Kipindi cha uchaguzi mkuu uliopita huu. Akampigia simu, ripoti ikawa hataki. Akamwambia nitatuma vijana kukamate nikuweke ndani, uje uripoti hapa, wananchi nakulalamikia. Akafika, kama huyu mmekubaliana eka moja, mbona umemwandikia nusu eka? Akasema kwanza hiyo karatasi hapo juu niliyouza sio mimi, aliyouza huyo aliyomweka hapo juu. Tukamwambia wewe umesaini na ukapiga muhuri, yupo huyo aliyouza? Akasema yupo.
Yaani mimi sijakuelewa. Hebu fungua kwanza. Kwa sababu hata wewe mwenyewe una macho na una akili. Hebu ngoja.
Sawa.
Wewe ulichokabidhiwa ni nini?
Nilichokabidhiwa.
Wewe wakati mnauziana hilo eneo.
Ndio.
Wewe hapa ni yupi?
Mimi ni huyu chini hapa. Huyu chini.
Huyu juu ni nani?
Huyu ni Hasani Mpenja ambaye alimweka kama muuzaji.
Sasa kwa nini amemweka kama muuzaji wakati wewe ndio unayenunua?
Yeye kwa sababu kwa kanuni za sheria serikali ya mtaa hapaswi kuuza eneo. Hata hii ya kwanza kabisa hii ameitambua yeye. Kwenye kunibadilishia ndio akanibadilishia hii.
Yaani yeye sana miliki.
Ndio.
Yeye sana miliki eneo.
Ndio.
Sasa kama anamiliki eneo, si la kwake.
Sijajua kama ni la kwake au la nani, lakini nakusaidia kwa ni la kwake. Kaniuzia yeye.
Hela umempa yeye.
Hela nimempa yeye.
Umemuuzia kwenye account?
Hapana, keshi mkononi. Anachukuaga keshi mkononi.
Sasa mbona tunapoongea na nyinyi mnaonekana kama watu wenye akili, alafu tena hapa tena mna present vitu ambavyo yani kwa nini yani hapa picha sio yenyewe.
Sawa sawa.
Na ukapokea hii nyaraka.
Nilipokea kwa sababu aliniambia nakubadilisha, kwa sababu hata ya mwanzo mheshimiwa mkuu wa mkoa, ya mwanzo alishaniuzia nusu eka ikawa hivi hivi, nikaenda kuomba umiliki ardhi nikapewa, nikamiliki, nikawa na hati ya wizara na sasa hivi ninajenga. Na ilipotokea eka moja hii ilikuwa ni hivi hivi, ila hapa kaja kaniandikia nusu eka, baadaye ikawa ni eka moja. Lakini hivi sasa nimeenda kuomba umiliki, ikaonekana hii sehemu kauza, kamuuza mtu mwingine, na afisa mtendaji alisha saini, na wakati ana saini hizo dokumenti akamuuliza mwenyekiti, hii sehemu ambayo nina saini ni ya kwake Hasani? Akasema ni ya kwake. Alimuuliza mara tatu, akamwambia saini ni ya kwake, akanisainia.
Huyo mwenyekiti anaitwa nani?
Anaitwa Cosmas Kulwa Zombi, jina maarufu Kalumanzila, na hapa yupo.
Ni mwenyekiti wa mtaa gani? Yuko wapi kwanza?
Lingatu.
Hebu yuko wapi? Njoo.
Yule kule.
Na ya utambulisho hiyo hapo mheshimiwa alimtambulisha kuwa ni mkazi wa eneo.
Aliitwa kwa mkuu wa wilaya pale. Barua tatu hajaja.
Aliitwa kwa mkuu wa wilaya?
Aliitwa barua ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Hebu mpe mic. Hebu mpe mic.
Aliniletea mwanasheria nikamfukuza.
Hebu mpe mic. Anakuletea mwanasheria tena wewe tena mteja.
Aliniletea mwanasheria nikamfukuza. Aliitwa mara tatu hajaja.
Jamani, hao wenye viti tena hawa. Ehe, eti vipi? Wao unawafahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu?
Ndio.
Ulimuuzia nini huyu?
Nilimuuzia eneo la eka moja na tayari lilipimwa na ana hati ya wizara.
Ana hati ya wizara.
Na anapojenga.
Sasa malalamiko ni nini sasa?
Ili eneo analodai la pili mimi sijamuuzia.
Sasa nisikize kwanza mwenyekiti.
Naam.
Nisikize kwanza mwenyekiti.
Naam.
Nieleze ukweli hapa mimi.
Ndio.
Nafikiri kwenye mikutano yangu umenifuatilia, si ndio?
Sana.
Huwa anasema mwenyekiti, kama mmekosea potelea mbali, walipe tuondoke.
Sawa.
Lakini ukinisumbua na nikaja nikabainisha, manake mwisho utaishia kuumia.
Haina shida.
Sawa sawa, eh?
Sawa.
Naomba unieleze vizuri jambo hili ambalo huyu bwana amelieleza.
Mimi ninachokijua mheshimiwa,
Hebu ngoja. Ngoja. Isome hii.
Hii ndo nayoitambua hii.
Hii unaitambua?
Naitambua.
Hii ni kiasi gani?
Hili eneo ukubwa wake ilikuwa nakadiria kama eka moja.
Ehe, kwenye eka moja.
Ndo anapojenga saizi.
Sasa hapo hapo kwenye eka moja ulivyokwenda ni eka moja
Mheshimiwa, ziko mbili ya nusu eka nimesahau kuichukua. Ameniuzia nusu eka ya kwanza, nimelipia kila kitu iko safi.
na umemlipa yeye cash.
Nimemlipa yeye cash. Na hii hapa
Unathibitisha kwamba ulilipwa?
Nadhibitisha ndo napojenga.
pana nusu eka.
Pana nusu eka, si ndio?
Alipo ninapojenga mheshimiwa, kuna nusu eka. Document yangu inasoma kwenye humu picha hiyo, hati nayo ya wizara nusu eka.
Pana nusu eka.
Hii hajanilipa na ameuza tena.
Ameuza tena mwenyewe hii.
Ameitwa kwa mkuu wa wilaya, nenda kulalamika. Barua ya kwanza hajaja, ya pili hajaja, ya pili akaniita na sheria nikamfukuza, ya tatu hajaja, ya nne ndo akaja nikamfukuza vile mwanasheria wake. Anikaja mwanasheria tena anataka kunidhulumu. Huyo yuko sawa.
Hiyo mheshimiwa,
Nisikilize mimi mheshimiwa, kama unabisha nitakupeleka, nipe watu wako niwapeleke document hizi.
mkataba huo aliyeuza.
Mtendaji kasaini kuthibitisha kwa mimi hapo ninapotaka kujenga hapo ni hapa, alithibitisha hapa muhuri huu.
Mtendaji yuko wapi? Mtendaji yuko wapi?
Mbona muhuri wao mheshimiwa huu? Unaona hii saini ya kwake mtendaji, nataka nikalipie viwanja vyangu, nikakuta hapa kote ameuza.
Mtendaji yuko wapi?
Alikuwepo kule mwishoni kule. Si yuko wapi?
Naomba mtendaji aje.
Mheshimiwa, mimi ni mke wake na Hasani Dali ambaye tuna malalamiko ya kiwanja. Hicho kiwanja anachosema kwamba ndicho alichomuuzia sicho, na hicho ndo tunajenga sasa hivi. Hiki kingine alituambia tufuatilie twende tukasajili kurasimisha kule nani manispaa. Sasa kwenda kule tunaambiwa kiwanja hiki kimeuzwa kina mtu.
Ambacho mlimpa hela.
Ndio hiyo milioni 1.
Ndio, eka moja.
Kufuatilia kwenda pale kama wiki mbili nyumba imesimama imeisha.
Yaani ngoja ngoja kwanza taratibu, ngoja taratibu.
Labda nikuonyeshe na hii nyumba.
Mlinunua kiwanja kwa mwenyekiti huyu, si ndio?
Ndio.
Mkampa shilingi ngapi za kiwanja?
Milioni 1.
Milioni 1.
Chenye ukubwa gani?
Yaani tuseme hiyo mheshimiwa ni eka moja, sio kiwanja, ni eka moja.
Eka moja.
Wapi huko?
Lengato.
Rengato.
Imeandikwa wapi eka moja?
Eka moja imeandikwa wapi?
Kwenye karatasi ya awali hapo iko wapi?
Kwenye hati.
Hiyo nyuma yake.
Kwenye hati hii hapa.
Iko wapi?
Ziko mbili hizi. Leo nilimpa sasa hivi mheshimiwa hapa. Amechukua nani? Yupo hapo.
Hii hapa, hii hapa.
Eka moja inaweza imeandikwa sehemu gani kubwa?
Hii hapa.
Kuna nyingine hapo nimetoa, ziko mbili hizo nimetoa.
Huku nyuma.
Si hizi hapa mbili, si hizi hapa.
Huku nyuma.
Anayo mwenyekiti,
Hii hapa.
Aleta mwenyekiti.
mbona asemi? Mbona asemi hiyo hapo?
Mwenyekiti, mbona unaficha? Mbona unaficha?
Kuna huyo mweupe ilikuwa nusu eka hapo, akarekebisha ikawa eka moja. Afande Masa akamwambia mwenyekiti, nitakufunga, nitakupeleka jela. Utata wa viwanja nimechemka Kigamboni, kwa nini unanifanyia hivi? Na sasa hivi amehamishwa, nadhani amehamishwa Kigamboni huyu mkuu wa kituo. Akaniambia basi Hassan, nimekuelewa, tu tukamalizane kule kwenye viwanja hapo. Sasa tukakaa watu watatu, huyu afisa mtendaji na yeye. Akasema mwenyekiti, unalalamikiwa, mimi nimekuja kutatua migogoro, hili swali limekaaje? Akasema kweli, sasa hivi uwezo wa kumlipa yeye sina, nitamlipa viwanja vimoja vimoja mpaka vitimie viwanja vyake vina ukubwa gani. Bahati nzuri mtendaji aliweka kwenye diary, akasema kina ukubwa huu huu huu, akasema akasema nitalifanyia kazi.
Mtendaji huyu hapa.
Kila akimkumbusha, ndege imeenda angani, imeenda huko, imeenda angani, imeenda huko.
Hebu mpe kwanza mic mtendaji.
Huyo mtendaji.
Maana huyu mtendaji yuko kwangu kabisa, ni mtendaji wangu.
Na wakati anasaini alimuuliza ni saini hivi vya Hasani, alimuuliza mara tatu, shahidi Mungu.
Hebu mpe mic kwanza, mpe mic.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu bwana anaitwa Hasani Dali, namfahamu kwa sababu tupo naye kule mtaani, na ishu yake ilikuwa ni tulimpitishiaga viwanja kwa ajili ya kumilikishwa, akavikuta vina umiliki wa watu wengine. Kwa hiyo aliporudi akawa anamlalamikia mwenyekiti, na tukaitana ofisini, nikamwambia mwenyekiti, vile viwanja tulivyomsainia huyu bwana amevikuta vina umiliki wa watu wengine, sasa tunafanyaje? Na huyu bwana anasema wewe ndio unaijua ishu yake hii. Kwa hiyo tukazungumza pale, tukakubaliana basi sawa, tutafanya replacement ya hivyo viwanja ili maisha mengine.
Na mlikubaliana mwenyekiti akiwepo, si ndio? Katika kukubaliana. Ambaye sasa hivi anakataa.
Siku hiyo tulipokuta sasa sijui kama ni waliuziana au ni vipi, lakini siku hiyo tulipokutana ofisini alikubali, tulikubaliana hivyo.
Okay. Sawa, hebu mpe mic kamishna msaidizi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, cha kwanza tunahitaji kujua hii document mwenyekiti naitambua. Huyu mtu unasema umemuuzia kiwanja urefu mita 64 upana mita 64. Ukisema 64 mara 64 unapata 4096. Na ekari moja ina jumla ya square mita 4047. Kwa maana hiyo, kama unaitambua hii nyaraka, huyu mwananchi ana haki ya kupewa square mita 4096. Hizo square mita sasa hivi nikiondoka na wewe zipo? Hazina mgogoro.
Mgogoro
Mgogoro upo, umetoka wapi?
huyu aliyemuuzia inasemekana sio la kwake.
Kwa hiyo huyu aliyemuuzia huyu Hasani Ali Mpenja ili eneo sio la kwake. Na wewe wakati unapitisha ulikuwa unajua ni la kwake.
Ndio.
Kwa hiyo muongo nani, Mpenja au wewe?
Mpenja.
Wewe kama mwenyekiti
Huyu mwananchi hii hasara ametengenezewa kwa kutokuwa makini wewe mwenyekiti.
Ndio.
Kwa sababu mwenyekiti usingesaini hii hela isingetoka.
Sawa.
Uko tayari kumlipa hasara yake?
Tailipa
Lini?
kesho.
Kesho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya malalamiko ya huyu mwananchi yana haki. Na ninachokiona hapa, huyu kwanza kuna huyu Hassan Ali Mpenja. Ina maana mwenyekiti anasema huyu Hassan Ali Mpenja amemuuzia huyu ardhi ambayo sio ya Mpenja. Ina maana hapa sasa mwenyekiti na Mpenja hapa inaonekana mnaelewana vizuri kwa lugha ya mjini.
Huyo mpenzi ameshafariki.
Ila niache katika mamlaka yako mheshimiwa.
na huyo Mpenja wanasema alishafariki.
Ameshafariki. Na kiwanja chetu
Alishafariki.
Samani, samani.
nyumba hii hapa mheshimiwa imeshajengwa.
Ngoja kwanza, ngoja.
Na nyumba hii hapa imeshajengwa kwenye uwanja wetu.
Sasa kama Mpenja alishafariki, mwenyekiti, hizi dhambi inabidi zibebe.
Nyumba hii hapa.
Utaonyesha eneo ambalo halina mgogoro.
Yaani hapa unasikia kamishna kukaa it short. OCD uko wapi? Sasa OCD huyu bwana leo kampe hifadhi.
Asante
Halafu kesho bwana OCD msindikizeni moja kwa moja, kamishna ataweka utaratibu. Huyu bwana akaonyesha hivi uwanja, alafu pateni nafasi mkuu wa wilaya. Wasikilizeni wenye mgogoro wa ardhi uliosababishwa na uongozi wake. Sasa hapa tuna mwenyekiti wa aina gani? Who is this? Hivi kijana huko akisimama huko na kunyoshea kidole, tutakataa kwamba tuna watu wezi huku ndani? Kwa hiyo mzee, kwa kuwa amekiri hapa katika hizi hatua za awali, nyukana naye, mpe hifadhi, mpe soda, mpe chakula, piga story, washa TV, alafu huko anaendelea kupa taarifa zile za msingi. Na kesho asubuhi bwana Mpoki na wote mnafika hapa ili hawa watu hawa, jamani, mnamuona huyu mama eh? Huyu mama ni mke wa huyu bwana. Hii ndoa inaweza ikavunjika hapa baada ya huyu mama pengine anaweza kusema wewe mwanaume umeuza kiwanja, umehonga kwa mwanamke mwingine, lakini kumbe ni uongo.
sana.
Jamani, uongo si ndio?
Kweli.
Jamani, jamani, uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo mambo ya namna hiyo jamani, sisi tuliopewa dhamana na watu tukahudumie watu,